Ebana, mambo vipi mtazamaji wa chaneli yetu ya Bio Media? Karibu sana kwa ajili ya kuangazia zile taarifa mbalimbali ambazo tuko nazo. Official Rose D kama kawa kama kawaida kwa ajili ya kukuhabarisha. Ebwana, mashabiki wameangua machozi mara tu baada ya Diva kuondoka Wasafi FM. Siri imefichuka, kumbe Alikiba ndo chanzo. Diva anahamia Crown FM. Nyie watu jamani. Mwanadada maarufu katika tasnia ya burudani na utangazaji Diva the Boss ametangaza rasmi kuacha kazi ndani ya Wasafi Media, akiwashangaza sana maelfu ya mashabiki zake waliomzoea kupitia vipindi vya redio na mitandaoni. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diva aliweka ujumbe wa kuaga uliogusa sana mioyo ya mashabiki zake wa karibu maarufu kama Lavidavi. Sasa katika ujumbe huo, Diva aliandika kwa hisia kweli kweli kuwa safari yake ndani ya Wasafi imefika tamati, akiwashukuru sana mashabiki, wasikilizaji na uongozi wa nafasi aliyopewa kwa muda wote alipokuwepo pale Wasafi. Alieleza kuwa uamuzi huo bwana ni wa binafsi na unatokana na kutafuta mwelekeo mpya wa maisha na kazi, bila kuweka wazi sasa kama anaenda kujiunga na chombo kingine cha habari au kujikita kwenye miradi binafsi. Sasa mashabiki wake hasa kupitia Instagram pamoja na TikTok wameonekana kuguswa sana na tangazo hilo, wengi wakimtakia kila la heri, huku wengine wakionyesha masikitiko kuona sauti ya Diva haitasikika tena kupitia Wasafi FM. Wengine pia waliweza kuandika kwamba Diva alikuwa na sauti ya faraja kwa upande wa wale wengi ambao wanaonekana kuumizwa, burudani, lakini pia ushauri, na hasa pengo lake halitaweza kuzibika kwa urahisi. Lakini kwa muda mrefu mwanadada Diva alijijengea jina kubwa sana kama mmoja wa watangazaji wenye mvuto, ujasiri, lakini pia ushawishi mkubwa mitandaoni. Na ukurasa wake wa Instagram umekuwa chanzo cha habari, burudani na motisha kwa vijana, hasa wanawake walikuwa wakimchukulia kama mfano wa kuigwa. Ingawa Diva hajasema mengi kuhusu sababu hasa ya kuondoka, lakini baadhi ya mashabiki zake wamesema wamekuwa wakihisi mabadiliko ya kimtazamo kutoka kwake miezi ya hivi karibuni, ikiwemo kupungua kwa maudhui ya kazini na kuongezeka kwa maudhui ya kujenga uwezo binafsi, mtindo wa maisha na ushauri wa jamii. Sasa kwa sasa macho yote na masikio ya mashabiki zake yameelekezwa kwenye ukurasa wake wa Instagram kusubiri kuona atakapokwenda au je, nini kitakachofuata kwa upande wake. Ataibukia kwenye chombo kingine cha habari au atajikita zaidi kwenye ujasiriamali na mitandao ya kijamii. Jambo moja ni wazi, Diva ameacha alama kubwa sana na mashabiki wake wala vidavi watabaki kumkumbuka kwa sauti yake ya kipekee, ujasiri na moyo wa upendo ambao aliuonyesha kwao kila siku akiwa hewani. Na baada ya kutangaza Diva kuachana na redio ya Diamond Platnumz, hapa tunaizungumzia Wasafi FM Radio na maneno kuwa mengi mitandaoni, kuna taarifa imeibuka kuwa kumbe Diva ametangaziwa dau zuri na Alikiba kwenye redio yake ya Crown FM. Na ikumbukwe kuwa Diva alishawahi kusema kuwa yupo tayari kwenda kwenye radio station ya Alikiba endapo kama Alikiba atamtangazia dau zuri. Lakini pia nikukumbushe tu mwanafamilia kwamba Alikiba alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Diva, na hata ukifuatilia hiyo interview ambayo Diva ameifanya na vyombo vya habari ya kuondoka Wasafi FM, Diva alisikika akisema kuwa alikuwa anatoa pesa yake mfukoni kuwalipa anaofanya nao interview ili kulinda status na brand ya Diamond Platnumz pale Wasafi FM. Lakini yote hayo hawakuyaona, mbadala wake wamekuwa wakimdharau, wamekuwa wakimuita muhuni, na ndio maana hakai na wanaume na mambo kibao ambayo yamezungumzwa. Maneno hayo Diva ameyasema kwenye interview na kuwataja wafanyakazi wenzie pale Wasafi FM, na mara kadhaa amekuwa akiwaambia Diamond, lakini Diamond kama alikuwa akiyapuuzia yale ambayo alikuwa anamwambia. Lakini pia aliwahi kuwa na madai kuwa Diamond hawalipi vizuri wafanyakazi wake kwenye radio station yake na hata wale wa kwenye TV yake pia. Inawezekana kuwa sababu ya Diva kuchoka na kuamua kutangaza kuondoka, lakini kusema sijui Bushoke ndo chanzo, hiyo si kweli. Lakini pia hii sio mara ya kwanza, tukumbuke Diva kutangaza kuondoka Wasafi FM. Amekuwa akifanya hivyo na kurudi kazini, lakini kwa hili sasa Diva amethibitisha kuwa hawezi kurudi tena Wasafi FM hata iweje. Ndo ameshaondoka mazima. Nini maoni yako wewe ambaye unatutazama na kutufuatilia? Unadhani ni kweli Alikiba ndo chanzo cha Diva kuondoka pale Wasafi FM kwa donge nono ambalo ameweza Kumtajia mwanadada Diva ili aweze kufanya naye kazi ama nini? Pengine maoni ya kwako, yeye kuondoka kwake, sababu unafikiri pengine ni nini? Inawezekana ni Bushoke kweli ama vipi? Comment section kwa ajili yako mwanafamilia, ni kuashua kwamba tutapita na ujumbe wako utakao uandika kupitia comment section hapo, ili tuweze kuona katika hili ambalo limeweza kumake headline na kufanya kuzungumziwa sana kuwa trending kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako unalizungumziaje? Stay tuned kwa ajili ya kupata update nyinginezo. I hope umeweza kuenjoy mwanzo mpaka tamati wa story hii.